Sitaki nimsemee Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi katika hili,
Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu waalikwa.
Majeruhi wetu watakapoanza kuamka na kupumua kawaida.
lakini kwa vile na yeye by profession ni doctor, juhudi zenu anaendelea kuziona na kuzithamini.
Nilikuja kwako kichwa kinauma
Kimeanza lini?
leo asubuhi.
Sisi kama wasaidizi wake tutaendelea kumshawishi ili tuone wale ambao walianza kujitolea mwanzo na kaweza kuchukua hatua fulani katika kufikia malengo tunayoyatafuta, hawa tunawapa kipaumbele na kuhakikisha kwamba tunatakapotoa nafasi za ajira hawa tutawaangalia mwanzo. Mwanzo tulikusha kupewa nafasi. Mimi sijui kupindisha pindisha maneno. Mimi ni mtu ambaye nimenyooka hivi. Mwanzo tulikusha kuomba nafasi 50 juu ya skuli yetu juu ya hospitali yetu ya Lumumba. Hapa patataka ajira kama 300 na kona ushei. Tukauliza, kuna kauli ya Mheshimiwa Rais, pahala ambapo kuna investment imewekwa na serikali, wakaazi waweze kuonekana mwanzo. Je, sisi wana Malindi mnatuweka wapi? Bahati nzuri hilo tumezungumza na madaktari wakubwa, mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu na wengine, wakatuthibitishia tutaanza na nafasi 50. Hizo zipo, hazina mjadala. Siku ambayo kila siku nalisema hili, mkisikia tu hospitali ya Mnazi Mmoja imefungwa, basi hizo nafasi zitakuwa ziko tayari kwa sababu ya matumizi ya siku ya hospitali ya Lumumba. Kwa hiyo tutaanzia hapo. Na kwa sababu mie kama meya ningalipo, hata kama mabaraza yatavunjwa, mie nipo bado na kaa kisiki, nitawabana kuhakikisha kwamba jambo letu linakwenda vizuri. Jimbo la Malindi na majimbo mengine ya wilaya ya mjini pamoja na mkoa wake, wako watu wamejipanga kwa ajili ya shughuli za udaktari kwa kuanzia na shughuli za odari. Hawa kwa sasa wanapatikana katika jimbo la Malindi zaidi. Naomba jicho lake aliweke zaidi katika jimbo la Malindi kuwachukua hawa wote ambao tayari wameanza na wana taaluma juu ya swala hili, ili wawe wa mwanzo kuchukuliwa katika mahospitali 12 ambayo yapo Zanzibar, Unguja na Pemba kwa sasa. Na niombe, ikitokezea hiyo fursa, musiwe tena na batabata. Utakapopangwa ndio kwenye riksi yako. Nenda katumikie kwa maslahi mapana ya Wazanzibari wenyewe. Ukipelekwa Pemba, ukipelekwa Makunduchi, ukipelekwa Nungwi, ukipelekwa mjini, madamu una taaluma yako, mkataba wa kazi ni popote ndani ya Zanzibar. Nimeambiwa hapa kwamba pamoja na mambo yote tunazo changamoto na mambo mbalimbali, lakini kubwa ni ajira. Tayari mmefikia 40% ya kujiajiri. Sasa hii 40% tayari, hii 60% iachieni serikali, itafanya kazi nanyi kuhakikisha kwamba tunafanya jambo la maana.